Acha nikwambie, waga sipendi kusema sana, lakini inabidi tu niseme kwa sababu uelewe kwamba ninachozungumza nakwambia mimi kwamba nakushuhudia yale mambo makubwa ambayo Mungu amenifanyia. Ndio maana nasema kwa ushuhuda unaenda unausikia namna hii. Kuna vitu, kuna wagonjwa napigiwa simu, kuna wagonjwa ambao wanasikiliza shuhuda hizi wanafunguliwa. Yaani anasikiliza shuhuda hii anafunguliwa. Na wewe naomba nikwambie, kama ni mgonjwa, sikiliza shuhuda hii alafu umejifungua, moyo wako umeufungua sawa sawa, unapokea uponyaji hapo. Haina haja unipigie hata simu niombee nifanye. Sikiliza tu kwa makini, lazima ufunguke katika jina la Yesu Kristo. Naamini hivyo, maana Mungu hajaniokoa bure bure. Mungu ana makusudi na mimi. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu hajaniokoa tu ili kusudi usikilize tu Mussa Chessa nilikuwa nini, nilikuwa nafanya hivi na hivi, alafu mtu akuache tu hivyo hivyo na shida zako. Hapana. Ndio maana nasema kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanapokea uponyaji, kuna watu wanatubu, kuna watu wanatubu. Sasa huko Tanzania unashindwa kutubu, watu wanatubu wakiwa Ulaya, wanapiga simu, tuombee, tufanyie hivi, kwa sababu ipo nguvu katika ushuhuda huu. Mungu anashughulika na maisha yako. Mungu anashughulika na matatizo yako. Hilo tatizo ulilonalo ni kadogo, mpendwa unanitazama, ni kadogo mno ukilinganisha na mimi nilivyokuwa. Lakini kwa nini Mungu ameweza kunifikisha hapa nilipo? Usikate tamaa, endelea kufuatilia ushuhuda huu. Mungu ana makusudi na wewe. Kuna mambo mengi makubwa ambayo unakwenda kuyafahamu. Acha nikwambie, baada ya kufika pale, kilichoendelea, chungu kinachemka pale, afu hakina mtu, hakina chakula, hakina maji wala nini, mpaka kikao kimeshakuwa chekundu. Na mwanzo mimi nilikuwa nafikiria kwamba zile kuni wanazozichochea ni kuni za kawaida, labda wanavunja kuni wanaweka. Sasa kadri wanavyochochea, mimi nachunguza naangalia kuni zilizokuwa zinatumika, ndugu yangu, zilikuwa zinatumika haya maugoko haya. Ugoko, yani ukiona ugoko namna hii ndio unaotumika. Ugoko, hivi vidude vya mikono ndivyo vilikuwa vinatumika kufanya. Mpokee Yesu, usitumiwe kuwa kuni ndugu yangu. Mimi nakwambia haya ili kusudi uelewe. Usitumike. Kuna watu, makaburi ya watu waliokoka huwezi kwenda kunusa, hata sisi tulikuwa tunakimbia. Kuna ulinzi wa hatari. Ndio maana huko mbele nitaenda nitawaambia jinsi gani ambavyo tulikuwa tunapata changamoto, lakini tunapewa marufuku tusiongee. Yaani unatoka unaenda kwenye shughuli kumfuata mtu aliyeokoka ukafanye kitu cha yeye kile cha kichawi kwake, lakini vita unayokuta kule ukikimbia utakiwa useme kwamba nimekimbizwa kule. Unaishia tu taratibu. Ni nguvu ya Mungu, na ile nguvu ndio naiona sasa. Nilikuwa siwezi ku appreciate mimi kukubali kwamba kuna nguvu ya Mungu. Hapana. Ungeniambia nini habari za nguvu za Mungu? Lakini Mungu aliyeniokoa na kuweza kunishindia haya kabisa, nasema ipo nguvu ya Mungu. Na wewe unayenitazama, wewe unayenitazama mpendwa, mapito unayopitia ni mapito. Mungu pengine amekuachia upitie hayo ili kusudi leo uweze kupokea uponyaji wako. Mungu ana makusudi makubwa sana na wewe. Na ninachotaka kukwambia tu, amini, shida ulionayo inakwenda kutoka. Wamekutenga, wamekusema, mambo yako hayaendi, kila kitu unachoona kimepigwa black. Naomba nikuhakikishie, nimeshatoa namba zangu za simu. Kuna watu wana wagonjwa manyumbani kwao, nipigie kwa namba yangu ya simu, nipigie. Namuona Mungu, namuona Mungu hajaniacha na hajanipungukia, na kamwe Mungu wangu hatonipungukia. Kama aishivyo, anajua nimefanya nini, nimefanya vitu gani, matakataka na uchafu mwingi niliofanya, lakini Mungu ameamua kunitoa kule na kuniweka hapa. Hawezi kuniacha nilivyo na hawezi kukuacha wewe ulivyo. Sikiliza, nimeenda pale nikachukua yule mtoto, nikawatazama wale kina mama, hawana huruma na mimi, ndo eti ndo wananipima kama nina roho ngumu. Kwa wachoniambia, wakaniambia nimtumbukize yule mtoto mle ndani kwenye kile chungu kimechemka. Mtoto ni, naposema ni mzima, ni mzima. Nikamwambia nimtumbukize mle ndani. Kwa hiyo nilimshika yule mtoto kwenye ile mbehe, nikajiuliza, nikamtumbukiza yule mtoto pap kwenye kile chungu. Nilivyomtumbukiza yule mtoto, ai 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 ai, ulipanda moshi, kwa sababu ngozi yake ni laini, ilikuwa kila kitu kilikuwa ni laini. Yule mtoto alilia mara moja tu. Nazungumza haya kwa uchungu mkubwa sana. Nazungumza haya sio tu usikilize haya alafu baki hivyo ulivyo. Nazungumza haya ili kusudi uelewe, na kwa kufuatilia shuhuda hizi utajua yaliyo mengi sana. Ndio maana nimesema hawa watumishi wanaojifanya ni watumishi wa Mungu siwezi kuacha kuwasema wazi.
Nasema jamani, wala msio na wasiwasi, kila kitu nakiweka wazi. Siwezi kukubali uchafu unaoendelea kufanyika, siwezi. Hata Mungu lazima nitie nguvu. Ndio maana nimesema mwanzo kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ikiwa niliweza kumtumikia shetani tena kwa uaminifu, kwa nini kwa Mungu wangu? Na alafu Mungu ameniokoa nikiwa bado na nguvu. Sasa ndio kijana, ndio nimefikia sasa. Walipokuwa wameniwekeza wachawi kwamba sasa nikifikia hatua hii ndio nitafanya kazi kubwa. Sasa Mungu naye ameniona ni wa thamani mno. Nataka, ameamua sasa yale niliyokuwa nikiyafanya kule sasa yarudi kuwa mema katika watu wengine. Kwa hiyo naomba niseme tu, baada ya hapo niendelee tu. Baada ya kuchukua yule mtoto nikapewa ile ugoko. Nikapewa ugoko kwa ajili ya kumtengeneza, kumkausha. Nimefanya ile shughuli, ndugu yangu, nimefanya shughuli hiyo, natafuta mafuta. Kuna watu wanatafuta mafuta ya misukule. Ndio hapo napewa kipimo cha kutafuta mafuta ya msukule. Nimetengeneza hiyo mpaka mafuta yale, yule mtoto akayeyuka, akaisha, akabaki kidogo kabisa. Na nikapewa tena, nikaanza kukatakata. Ndio mwanzo na siku ya kwanza kula nyama ya binadamu. Kwa hiyo napozungumza haya, sizungumzi kwa maana na kufurahisha, sizungumzi kwa maana unisikie tu. Ndio ukawa mwanzo wangu wa kwanza kuanza kula nyama ya binadamu. Nimekula, nimekatakata pale, nikaanza kuwapelekea wale wazee, nikaamrishwa nile. Sasa baada ya hapo kilichoendelea, naomba nikwambie ndugu yangu, kilichoendelea kilikuwa kikubwa mno, kilikuwa kikubwa mno. Nikatolewa, nikaanza kuelekezwa, nikaanza kupewa majukumu. Watu wengi wakaanza kuni, kuna mtu mmoja ambaye tulikutana naye na hicho kikao pia na yeye alikuwemo, na yeye anatokea Kazuramimba kule. Sasa kwa jinsi alivyokuwa ananijua, alikuwa hajajua kama mimi ndio naweza nikawekewa leo heshima ya namna hiyo, kutambulishwa. Kwa hiyo wakati wananiheshimu, wanapiga saluti pale, wanainama, wanafanyeje, yeye akataka kugoma kwamba mimi siwezi kufanya hiki kwa Musa. Musa mimi namfahamu huyu, haiwezi. Aliadhibiwa kipigo alichoadhibiwa hatokisahau. Na mpaka hivyo wakati tunapishana naye namwambia, wewe unajua kabisa mimi nilivyokuwa. Sasa ni muda wa kuwaweka wazi, siogopi tena kila kitu ambacho kimechojificha. Nikatolewa baada ya kutambulishwa, naelekezwa nini kila kitu, natambulishwa kwa watu wote, wachawi wote. Ndio maana naposema kwamba mikoa yote wanajua kwamba mimi Tanzania nilikuwa ni nani, wanaelewa kwamba nilikuwa nafanya vitu gani. Kwa hiyo baada ya ule utambulisho nikatolewa tena, nikapewa kazi moja ambayo nilipewa fimbo. Nilipopewa ile fimbo nikaambiwa niende kwenye kaburi. Ile kaburi ilikuwa kama na siku tatu tu, kama siku tatu au kama mbili. Wachawi hawakuonei mema, kama vile labda kwenye serikali yetu mtu anapandishwa cheo anapongezwa, hata serikali inamsupport, inampongeza, inampa hongera, viongozi wenzake wanamkaribisha kwa mema, kwa kumpa hongera, sio kwenye uchawi. Yaani siku ile ile naanza kupewa ile kitu na ninaanza kujaribiwa pale. Sasa nilijaribiwaje? Nikaletewa fimbo. Sasa yule aloambiwa aniletee fimbo, ipo fimbo special ambayo inatumikaga kwa ajili ya kuinulia, ni kufufulia watu. Sasa sio fimbo, ni mzizi wa mti fulani ambapo mbele nitawaambia kwamba ni mti gani huo, lakini sio fimbo kama unavyofikiria kwamba fimbo yoyote inaweza ikafufua. Hapana, ni mzizi wa mti fulani ambao ndio unafanyaje, unafanya ile kazi. Sasa badala ya kuletewa ule uhalisia, yule aliyokuwa ni kiongozi amepewa asimamie zoezi ambayo naenda kulifanya, tayari akawa ameshaingia kwenye mtego, anijaribu mimi, je, hadi naaminiwa inakuwaje? Kwa akaniletea fimbo ambayo sio, na ilikuwa ni udhalili mkubwa ambao mimi tayari ningeupata siku ile. Lakini kutokana na yule sasa, yule mzee niliotoka naye Mkongolo, akawa ameshaona, na pia ni kiongozi mkubwa sana, akaona na makusudi yao, kwa sababu mimi sikuwa kama nimevyojiunga na wachawi wengine walivyokuwa, akaona haina haja ya kufanyiwa michezo kama hiyo. Kwa hiyo aliitwa akanyang'anywa. Alivyonyang'anywa ile fimbo, nikapewa ile fimbo halisia. Sasa nikaambiwa nikae pale mbele. Sasa baada ya kuambiwa nikae mbele, nikaishika ile fimbo. Nikaambiwa sasa natakiwa nipige kwenye nini? Kwenye ile kaburi. Sasa mimi nikajua ni style ya kupiga tu, nikishapiga namna hii biashara imefanyaje? Imeisha. Kumbe ile fimbo, yani sikiliza, naomba niseme kitu kimoja. Ndio maana mwanzo nimesema kwamba napozungumzia swala la uchawi, naomba ufuatiliane na mimi sana taratibu, kwa sababu sitamani mchawi usimjue, natamani umjue mchawi Kila kitu, kwa sababu nimefanya kazi za kichawi na hao wachawi kwa namna moja ambayo niliaminika sana. Kwa hiyo nachokwambia, nakwambia kitu ambacho usikilize kwa makini. Sasa sikiliza, ile fimbo nilipopewa nikajua sasa mimi natakiwa nichape tu, nikishapiga pale kwenye kaburi biashara itakuwa imefanyaje? Imeshaisha. Sasa sikiliza, nikachukua ile fimbo, nilivyopewa ile fimbo nikaishika namna hii kama kawaida, nikasimama vizuri mbele ya lile kaburi. Nikaambia okay, sasa natakiwa nifanyeje? Yule mwenzangu alikuwepo pale akaniambia sasa endelea, umeshika fimbo, ananionyesha kwa ishara sasa nipige alafu niachie. Baada ya hapo sasa nikachukua ile fimbo nikaipiga pale. Sasa tendo la kupiga, mimi nikajua nikishapiga biashara inaishia hapo hapo. Lakini nilivyopiga tu pap, natoa namna, yani sasa sijui nikuoneshe mfano, kama ningekuwa na hiyo fimbo yoyote ningeweza kuonesha jinsi. Natamani upate picha kabisa, sitaki kwenda haraka sana jinsi ilivyokuwa. Sasa nilivyopiga lile kaburi likafanyaje? Likatanuka. Sasa ilivyotanuka mimi nikajua biashara imeisha. Narudisha fimbo kama sumaku. Yaani naposema hivi kama sumaku. Narudisha fimbo namna kule nilipotoka, alinyanyuka yule mtu moja kwa moja na sanda zake vile vile alivyo. Nilitaka kukimbia, yani kwa sababu ilikuwa ni tukio la haraka sana. Nilitaka kukimbia. Nilitaka kukimbia, yule mwenzangu anambia, aliongea kwa Kiha. Likakumala mara, ya lika kubala mara. Sasa nikajiuliza huyu ameniambiaje? Yaani nisihangaike hangaike. Kwa sababu nilionekana kama na pressure. Kiukweli nilikuwa ni jasiri. Yaani nimefanya matukio mengi sana ya nini, lakini ile kwanza sikutegemea kama kile kitu kitatoka. Kwa hiyo tendo la kasi kutoka alafu limesimama mbele yangu hapa, nilibaki najiuliza hapa itakuwaje. Sasa nilipewa mtihani mkubwa sana ambao ndio maana nasema sitamani usifahamu njia zote na kazi zote za kichawi ambazo zinazoendelea. Natamani ufahamu kwa sababu niliyoyafanya huko nyuma ni makubwa mno. Na nakuletea shuhuda hizi ili kusudi wewe Mtanzania ulioko Tanzania utazame, na wewe Mtanzania ulioko Ulaya utazame, bara la Afrika wote mtazame, na mjue kabisa kwamba Mussa Chessa nilikuwa nani, na hiki ninachokuletea pengine huwezi kukipata kwa mtu mwingine, kwa sababu wapo wachawi wengine walikuwa ni wachawi tunafanya nao kazi, lakini uwezo kama niliokuwepo nao mimi walikuwa hawajafikia. Kwa hiyo nimesema mwanzo kwamba watu kama mimi kwa Tanzania tulikuwa ni watu wanane tu, na kwa Kigoma mimi ndo nilifanyaje, niliyechaguliwa. Kwa hiyo natamani kila mmoja aende taratibu aweze kusikiliza shuhuda hizi, na ni kwa neema ya Mungu, sio Mungu ameniokoa tu hivi alafu ujue Musa alikuwa ni mchawi, Musa alikuwa ni jambazi, Musa alikuwa nani, alafu ubaki hivyo ulivyo. Nakwambia haya ili kusudi na wewe uchukue maamuzi na hatua niliyofanyaje, niliyoichukua, usibaki hivyo hivyo. Lakini naomba nikukumbushe kwamba kuna DVD ambazo ninazo. Watu wengi wananipigia simu wanahitaji DVD za matukio ambayo nilikuwa nafanya, za historia hiki ninachokifanya. Penginepo kwenye mitandao kama hivyo wanaweza kuwa wakaweka vitu ambavyo vikawa nusu labda nusu, lakini ukipata ile DVD au kitabu changu utaweza kuyajua yaliyo mengi. Natamani kila mtu aweze kujua kwamba Mussa Chessa kuna nini kilichokuwa kinaendelea kabla hajaokoka. Kwa hiyo natamani Watanzania wote wafahamu kwamba na waweze kujua kabisa katika hatua fulani tutaweza kujua kwamba Mussa Chessa alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini siwezi kila siku na ninapoongea waga nasema siwezi kuacha kuipongeza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa hatua madhubuti ambazo ni za kupambana na haya hata mimi ninayoyazungumzia. Kwanza uchawi, lakini pia ujambazi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa kuwa mstari wa mbele na kuhakikisha Watanzania tunaendelea kukaa kwa amani na kukaa bila kuwepo na bugdha yote kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa pamoja. Na hiyo ndio makusudi yangu, ndio maana siwezi na mimi kwamba nikamwogopa mtu. Ndio maana nimesema kwamba ninakwenda kuwaweka wale wanaojiita ni watumishi wa Mungu, ati maaskofu, ati wachungaji, ati waimbaji, wanaojifanya kwamba wao ni waimbaji wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, lakini kumbe ni vibaraka na ni maajenti wa nani? Wa shetani. Kwa sababu nawaelewa. Nimesema nilivyotoka kuzimu, kama umekuwa ukifuatilia wale niliokutana nao kule ni wengi mno, na ndio maana nimesema sitoacha kusema. Endelea kufuatilia ushuhuda wangu huu, endelea kufuatilia, na kile kinachokuja mbele yako ni kikubwa mno. Lakini naomba niseme, wewe unaweza kuwa uko na matatizo mengi sana. Ukienda kwa waganga wa kienyeji watakumalizia pesa zako nyingi, watakula pesa zako nyingi, kwa sababu Mganga kienyeji hawezi kukusaidia lolote, hata ufanyeje, mganga kienyeji hawezi kukusaidia lolote. Lakini naomba nikwambie kwamba yeye aliyefanikisha kunitoa mimi kule nilipokuwa na kuniweka hapa nilipo, hatakuacha uhangaike, hatakuacha uwe hivi ulivyo, hatokubali matatizo yako yaendelee kuwa mfano kwa watu wengine, kama mimi ambavyo ameniweka hivi nilivyo. Sio kwamba ni kwa bahati mbaya, kwa sababu ulimwengu mzima unakwenda kutambua na unatambua kabisa kwamba Mussa Chessa nilikuwa ni namna gani. Hakuna sekta ambayo sikupita, hakuna tukio ambalo sijalifanya. Penginepo unaweza kuliona kwamba ni tukio kubwa mno, lakini mimi nilikuwa natekeleza. Nimesema matukio mengi sana nilikuwa nikiyafanya ya ujambazi mengi ndani ya nchi hii, mpaka kufikia serikali yenyewe inanitafuta kwamba ukimpata Mussa basi aidha awe amekufa aidha awe ni mzima. Lakini kutokana na ushirikina niliokuwepo nao na uchawi niliokuwepo nao, nilitafutwa, sikuweza kukamatwa. Na hata kama nilikuwa nasababisha mimi nikamatwe, ilikuwa kwa ajili ya sababu zangu, ili kusudi kwanza niingie ndani nikachukua yale mambo ambayo yako mle ndani, kama nilivyokuwa nasema kwa makusudi, alafu nilikuwa natoka bila wao kujua. Nadhani Central Police ya Kigoma wanaelewa kabisa kwamba nilikuwa nawachezeshea michezo ya namna gani. Wakinikamata, wakinipeleka ndani, wananikuta mimi sipo, wanaelewa. Kwa hiyo vitu vyangu sio kwamba nilikuwa navifanya siri sirini, siri sirini. Ndio maana nasema endelea kufuatilia ushuhuda huu, endelea kuyafuatilia yote. Ndio maana nimesema kama unaweza ukapata DVD zangu pia unaweza ukajipatia yaliyo mengi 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 sana. Lakini usichoke, kwa sababu tayari mwanzo wa kusikiliza stori hii ndio mbele kuna mambo mengine mengi ambayo utakwenda kuyafahamu, kila kilichojificha kitaenda kuwa wazi. Kwa hiyo naomba niseme kwamba nimalizie pale baada ya kuwa nimesimama mbele ya ile maiti, sasa iko mbele yangu. Nikapewa amri. Kumbuka ilikuwa imevishwa sanda, imefungwa sanda, bado ni mpya kabisa, sio kwamba ameshaharibika sio nini, kama ana siku, nimesema kama siku tatu. Kwa hiyo bado ule uhalisia upo, japokuwa kulikuwepo na hali tofauti ya mazingira yalikuwa pale. Nikapewa amri na ile maiti, wakati naifungua sijajua ni ya jinsia gani. Sijajua ni ya jinsia gani. Sikiliza, Mungu ni mwema. Sipendi usikilize shuhuda hizi alafu baki hivyo hivyo, baki mjue Musa alikuwa ni mtu wa namna gani. Pole, na utakuwa na laana, na mimi kwako nitakuwa nimenawa, kwa sababu kile unachokisikia ni kikubwa mno ambacho penginepo Mungu angeruhusu nikapoteza maisha usingekisikia hiki. Lakini ni kwa neema ya Mungu ambaye amefanya kunitoa kule na kuniweka hapa ili kusudi wewe uweze kuyasikiliza haya. Sikiliza, nikapewa yale masharti, nikaanza kumfungua. Nikaanza kumfungua. Nimemfungua, nimemfungua, nimemfungua mpaka nikavua zile sanda zote. Nilipozifua zile sanda zote zimekaa pembeni, nikatambua kwamba alikuwa ni jinsia ya mwanamke, hakuwa mwanaume, alikuwa ni mwanamke. Sasa sikiliza kilichoendelea. Nilichoambiwa mimi nifanye pale kilikuwa ni kikubwa mno, mpendwa. Ndio maana nasema Mungu anaweza. Mungu amefanya operation ya mwili yangu. Mungu amefanya operation ya kila kitu, kwa sababu Mungu anaelewa alikonitoa. Mungu anajua nilipokuwa, matukio gani niliyomfanyia na ni nini nilichokifanya na ni makosa gani niliyomkosea Mungu, lakini naamini yeye alionitoa kule ndio asababisha mpaka leo uweze kunisikiliza hapa. Kwa hiyo mambo mengi yaliendelea, na kama nimeposema mwanzo kwamba sitamani usikilize haya alafu baki hivyo ulivyo, na nikushauri tena, na hiki naomba nisisitize kwa wewe unanisikiliza. Kuna watu wamepotelewa na vitu vyao, wamepotelewa na mambo yao mengi, wameibiwa kwa mazingira tofauti, yani umepoteza mali zako. Naomba nikwambie, waganga wa kienyeji, utaenda kwa waganga wa kienyeji wakwambia tutarudisha hivyo vitu, vitarudi. No, wanataka wale pesa zako, waharibu vitu vyako, lakini hakuna chochote kitakachofanyaje, kitakachorejesha. Lakini lipo tumaini, yule aliyosababisha mimi kunitoa pale atakuwa ni msaada kwako tena wa kila kilichopotea kiweze kurudi mahala pake. Kwa hiyo naomba nikwambie tu, kama unahakikisha kuna mambo yako hayaendi vizuri, watu wamekudhulumu, watu wachawi wanachezea nyumba yako. Yaani kuna watu wanashageuza kwamba kwao ni burudani. Kwao ni burudani. Kila kitu kinachoendelea kinaendelea tu kwamba kwao wanaona kwamba ndio sherehe. Ni wachawi wameamua kufanyaje, kugeuza kwako ndo ionekane ni sehemu ya kiwanja. Sasa sikiliza nikwambie, katika kitu ambacho wanafurahia wachawi ni kumuona mtu anateseka. Na mimi katika vitu ambavyo nimetangaza tena ni kuona mtu akiteswa tena na nini? Na wachawi. Kwa sababu napozungumza neno uchawi, pengine hata watu wanaotazama kuna wengine ni wachawi pia, wana simu au wanatazama mitandao na watakuwa wanajua kwamba nilikuwa nafanya nao kazi namna gani. Kwa hiyo naomba niseme tu kwamba nimeamua kuweka kila kitu nilichokifanya na wale wachawi Wazi. Ninafahamu uchawi wa kila aina. Naposema wa kila aina ni kwamba siogopi kusema, kwa sababu kila aina ya tukio la uchawi nalielewa. Ninaelewa jinsi yoyote. Ni Mungu ambaye amenitoa hapa na kuniweka, kwa sababu sasa ninaelewa kila kitu. Ndio maana nasema natangaza na naweka wazi, labda kujinusuru juu la hili wachawi na wao pia wachukue hatua kama niliochukua mimi ya kukabidhi mikoba yangu, ya kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Hivyo tu watakuwa wamepona. Lakini bila kuchukua maamuzi hayo, moto utaendelea na hii vita inaendelea, kwa sababu maandiko anasema vita yetu sio juu ya damu wala nyama, bali ni juu ya falme zote za giza. Sasa mimi, yoyote anayetaka kupambana nami ati kwa sababu ninasema mambo yake, apambane na mimi. Lakini ajue anayepambana na mimi, mimi niko pembeni. Kama labda niseme, sio kwamba nazungumza kikitu labda hayapo mapambano. Wapo wengi wanaendelea kupambana na mimi ati nisifikishe ujumbe na kama hivi unavyosikiliza. Wapo wengi wananitisha, wananipigia simu, wananifuata, lakini nauona mkono wa Mungu, kwa sababu wengine tayari wanafukiwa, wengine wanafukiwa. Narudia tena kusema, wengine waliojaribu kupambana na hii nguvu wamefukiwa. Kwa hiyo niseme, wewe unaitazama pia, maombi yako ni ya muhimu sana kwangu. Maombi yako ni ya muhimu sana. Yaani unaposikiliza shuhuda hizi, hebu mwambie Mungu, Mungu msaidie Musa, mtie nguvu, mpe ujasiri wa kuendelea kusonga mbele, manake vita iliyo nayo ni kubwa mno. Labda nimalize kwa kusema, niseme kitu kimoja kwamba fuatilia sasa DVD zangu. Fuatilia DVD zangu ambazo zimeandikwa. Moja imeandikwa Safari ya Kuzimu, nyingine imeandikwa Nimewekwa Huru Toka Gizani, nyingine imeandikwa Ijue Kuzimu na Mikataba Yake, nyingine imeandikwa Ijue Kuzimu na Mikataba Yake, sehemu ya kwanza na ya pili. Lakini pia vipo vitabu ambavyo vina hiyo story yote ambayo ya ushuhuda ya mambo yote niliyofanya, ambayo pia na yenyewe imeandikwa Ijue Kuzimu na Mikataba Yake. Kwa hiyo naomba nikwambie, mwisho wa kusikiliza hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine ambacho hapo nyuma tu, hapo mbele tu tayari tutaanza na kipindi kingine ambacho utakwenda kuyafahamu yaliyo mengi sana ambayo nilikuwepo nikiyafanya. Lakini naomba nimalize kwa kusema, ikiwa unatazama saa hizi na wewe pia uko pembeni ya simu yako, aidha kuna mtu ana matatizo, kuna nini, naomba saa hizi ninapozungumza, saa hizi unaposikiliza, saa hizi unaponisikiliza na kunitazama, kama una tatizo lolote ambalo unaamini uko nalo saa hii, Mungu anakwenda kukufungua saa hii. Vitu vingine sihitaji hata nipigiwe simu, kama nilivyokuwa nasema, nafanya huduma na watu wako Ulaya, wako Tanzania hapa nini, kila sehemu kwa njia ya simu. Lakini sasa wewe unanitazama saa hizi, kama unaamini kuna sehemu unaumwa saa hizi, ili uamini kwamba Mungu anafanya kitu katika maisha yako, na Mungu sio wa bahati mbaya kwako kuisikiliza shuhuda hizi, hebu shika mahali unapoumwa saa hii. Shika mahali unapoumwa saa hii. Kuna nguvu ambayo inataka kuingia hapo ili Mungu aweze kufanya mabadiliko katika maisha yako saa hii. Alafu unahitaji kuomba na wewe. Mungu akubariki sana wewe unayechukua hatua hiyo. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye tayari umeweka imani yako kwamba saa hii unakwenda kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Naomba unisikilize na nikuombee maombi mafupi sana ambayo yatakuwa na uponyaji, yatakuwa na uponyaji wenye hali ya juu sana. Na nikimaliza kuomba na wewe, tafadhali nipigie simu kushuhudia kile ambacho umekipata saa hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamuweka mtoto huyu mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo, kila pando lililopandwa, kila pando lililopandwa kwa uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu wa utakaso, wewe ni Mungu wa operation. Endelea kufanya operation kwa mama yule, fanya operation kwa baba yule, kwa kijana yule, kwa mtoto yule, katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichopotea Bwana kifanye kusimama upya. Asante kwa kuwa Bwana umetenda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia hatua ya pili, endelea kufuatilia hatua ya tatu mpaka hatua ya 36 utakwenda kujua yaliyo mengi sana ambayo yamejili hapo. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Mussa Chessa, natokea mkoani Kigoma. Mungu amenibariki, ameniinua sana kunitoa pale nilipokuwa katika shimo la uchawi na ujambazi na kuniweka hapa nilipofika. Lakini naomba nikukumbushe tena, wewe ambao unajua umebanwa, umeshikiliwa na wachawi, yani kila shughuli zako haziendi kwa sababu ya uchawi. Kuna nguvu zinazoendelea kufanyika hapo kwako. Usimpe shetani utukufu.
Usimpe shetani akaona kabisa kwamba mimi hapa ndipo penyewe. Hapana, sikiliza, iko nguvu katika maombi, iko nguvu katika neno, na mimi nipo kwa ajili ya kusababisha kitu ambacho Mungu atafanya kwa ajili ya maisha yako, ili na wewe uweze kumshuhudia Mungu kama mimi naye ninavyomshuhudia Mungu alionifanyia haya makuu. Kwa hiyo usikate tamaa. Kama uko Ulaya unanitazama sasa hivi, unajua kabisa mambo yako hayaendi, familia yako imekuwa iko tofauti, kila kitu ukiangalia unajua kabisa hapa nimeshagonga ukuta. Na Ulaya kuna tatizo kubwa sana. Kuna wenzetu wale wa Nigeria wanafanya vitu vingi sana kuwaonea watu walioko pale Ulaya, hasa waliotoka Tanzania na kuelekea maeneo hayo. Kama unanitazama huko UK, huko Finland, amini huko Marekani, huko sehemu yoyote bara la Ulaya ambapo unanitazama, maana nimekuwa napokea simu zenu nyingi sana. Sikiliza, endelea kunifuatilia, endelea kupokea kile ambacho unakipata, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya kitu katika maisha yako. Na hivyo ulivyo ni Mungu alikuwa ameamua tupitishwe katika mapito hayo, lakini siku moja Mungu anakwenda kukuinua na kukutolea yale shida zote ambazo ulikuwa nazo, basi Mungu aweze kuzifanya kuwa mema. Na hiki nikwambie tu kwamba ikiwa uko kwenye hizo changamoto, ikiwa umeona kabisa kuna vitu haviendi, watu wamefukuzwa kazi bila sababu, watu wanatafuta kazi hawapati. Sikiliza, kuna watu wanatembelea nyota yako, kuna watu wanatembelea yani ile nyota yako, watu wanaenda kufanikiwa wao, wewe ungefanikiwa wewe, lakini wao wanaenda kufanikiwa wao. Ni mbinu tu ambazo ni za kichawi zilizokuwa zinafanyika. Kwa hiyo kupitia shuhuda hizi kuna watu wanakwenda kufunguliwa. Kupitia shuhuda hizi kuna watu Mungu anakwenda kuwatoa hatua moja kuwaweka hatua nyingine. Asante sana, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia, endelea kunisikiliza na Mungu akubariki. Asante.